Bana, kutokea Makumbusho stendi nipo na Baraka Yanga, wenyewe wakamuita Pacome, mtu wa mpira. Bwana Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo ni poa, mambo ni shega. Mimi niko poa, sisi kama wanaanga tuko poa. Ndugu zetu naamini Mafuvu FC nao wako poa.
Mafuvu?
Mafuvu FC naamini nao wako poa.
Jina limetoka lini hilo tena Mafuvu?
Jina limerasimishwa rasmi jana pale kwenye kumbi zile za Superdome.
Superdome.
Wamerasimisha kuwa wao ni Mafuvu FC kwa sababu zilivuja na mwisho wa siku pepa ni lile lile, halijabadilika. Sisi tuliopita pita kidogo shule tunajua mambo ya kuvuja kwamba pepa mzigo ni ule ule. Watu jana wana wameruka nao bwana mzigo, na cha tofauti kilichokuwepo ni kwamba kwenye mzigo ule wa jana wamebahatika kupata fuvu, wamelipata fuvu lao pale mbele. Sasa lile fuvu limekuja na ubunifu wa tofauti. Lile fuvu lina QR code, unaliskani ili lile fuvu kumbe unaambia baada ya kupitia muda mrefu wa majozi, maumivu, shida, mahangaiko na huzuni nyingi, wameamua kutafuta namna ya kujifariji.
Ndio.
Yaani kuna muda inabidi wao wanajichekesha. Kwa hiyo wakatengeneza jezi na fuvu ambalo lile QR code ukiiskani lile fuvu huwa lina tabia ya kucheka. Kwa hiyo wanawachekesha, yani wanaweza wakajichekesha wenyewe kwenye ile fuvu lao hapa ambayo wameliweka.
Baraka,
Sema Jeruti, wewe msanii sana Jeruti mwanangu, wekea fuvu liwachekeshe tena umeliwekea na kodi, yaani kwamba alicheki hivi mpaka ulimilike lile fuvu. Niambie ndugu yangu Julius.
Bwana Baraka, watu wengi wanasema Simba ni kama wamejitekenya wao wenyewe na wamecheka wao wenyewe. Jezi zilianza kwa kuvuja, lakini mwisho wa siku mzigo uliotoka ni ule ule ambao tayari ulikuwa umeshaonekana. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba wakati uzinduzi bado haujakamilika, tayari jezi zimeshaanza kuuzwa mitaani.
Yaani ngoja hapo umeniwahi. Watu wapo Superdome, ndugu yangu GB 64 kala suti yuko Superdome. Sawa, watu wanasubiri uzinduzi ufanyike. Walituambia saa 1, tukakaa saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Mimi mchumba wangu mwana Simba ananiambia mimi nataka nilale, jezi saa ngapi? Mimi namwambia baby, mbona huku watu wanauza jezi? Mbona Mbagala zinauzwa, Manzese zinauzwa, Sinza zinauzwa, nyinyi mnasubiri jezi gani zizinduliwe? Da, kiukweli shemeji yako aliumia sana, alisikitika sana, akasema da, yani hii level tuliofikia sisi Mandunduka ama Mafuvu FC inatisha. Sawa, jezi zimevuja, haina shida. Basi hadi siku ya mauzo, siku ya kuzindua ambayo klabu imepanga, watu wanazindua jezi Mbagala Superdome, bado mtu kalipia hela hajaona jezi. Yaani mtu yuko Superdome anashuhudia jezi kwenye simu, anaiona jezi inauzwa. Wewe peleka jezi kule kwenye kiredio tena anapitisha. Yaani ndugu zangu, usmati hamuna, uweledi hamna, kazini kaba hamna kaba. Ndugu zangu, mnafeli wapi? Mbona mnajihujumu wenyewe afu mnatafuta mchawi? Sisi Yanga tumewakosea. Sisi tuko kwa ajili ya kucheka, tunakubeza. Sisi watani, sisi tunasubiri tukucheke tukubeze, basi hatuna jambo lingine. Sasa ndugu yangu, rafiki yangu, unashindwa kukaa na kaba, jezi kuificha umeshindwa. Basi hadi siku ya kuzindua, subiri izinduliwe ndio watu wauze, watu wanaanza kuuza, hata wewe hujazindua jezi rafiki yangu. Jezi inazinduliwa hivi kama ndo anainua kombe. Wewe zinduzi, mimi kwa kweli nimeonyoshea mikono. Cha kuambia tu ndugu yangu, mna mateso, mna mateso sana, mna hali ngumu sana, na kiukweli jezi yenu ama mafuvu yenu tumeyaona, tunashukuru. Kama mlitengeneza yale ili aje atutishe tarehe 16, sisi hatutishiki na nyau, maana yule sio Simba, yule ni nyau. Please, na yule sisi hawezi kututisha. Kama mmeweka lile fuvu litutishe tarehe 16, njoeni, mtajitisha, mtachapika na mtaondoka mkiwa mnalia na mafuvu yenu. Muda huo mtatumia kiwa la kodi kuyaskani yawachekeshe, maana mtakuwa na huzuni sana.
Baraka, Jeruti anasema kitambaa ambacho ametengenezea jezi za Simba ndicho kitambaa ambacho klabu kubwa kama Manchester City, Manchester United, Arsenal, Chelsea wanavaa.
Mama yangu, mama, mama, we! Watu wanaibiwa jamani. Jezi ya Manchester City, Manchester United inauzwa 300,000 pale, US dola 180.
Au wewe kumsikia?
Ah, kia Mungu we. Da! Jamani, kuna muda mnawadanganya sana ndugu zangu hawa. Mi mama yangu yupo huko, mnawadanganya sana watani. Vipi watani, mbona mmekuwa too much? Jezi ile ikauzwa 40,000, mafuvu yale yakafanya na Manchester United, kitambaa cha Man U unakijua wewe. Wewe jezi ya Young Africans umeiona hii? Umeiona jezi ya Young Africans? Saizi kuna joto, lakini mimi napata upepo, unaona upepo unapita, si umeelewa? Angalia jezi haina mambo mengi, jezi ina GSM, Young Africans, Sport Pesa, full stop. Sio mabango haya, mnaweka mabango kibao na bado na madeni mnayo nyinyi. Sasa shida yenu nini? Nyinyi hayo mabango mnanufaika nayo wapi? Si jezi ya Simba nimeihesabu ina mabango 8 na hesabu kuna Jeruti katikati hapa. Hapa chini kuna yule Betway ambaye amefika mpaka tumboni, mgongoni kwa anazunguka. Yaani anawasiliana na figo la kushoto na figo la kulia, yote kayagusa ile Betway. Hapa kuna chata yao ya Simba, hapa kuna chata ya Mokola, hapa 5 zimetimia hizo, sawa. Hapa kuna Prisoner 6, sawa. Hapa kuna Mo 7, hapa kwenye Adabari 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 la 8. Sasa angalia jezi ya Young Africans, sisi tuna tatu tu logo. Ndio maana sisi tunaitwa Ikulu, ndio maana sisi tunaitwa sehemu nyeti, jezi zetu smart. Sasa Ikulu uende ukatangaze majuisi pale, rafiki yangu. Ikulu uende na madude kama yale, haiwezekani. Lazima uwe smart. Hebu angalia jezi hiyo, slim fit inakufuata mwili wako. Ndugu zangu, wanatolewa jezi ile ukiwa na kitambi, ile jezi ile beti ile inavimba hapa, inakuwa kama kwenye fundus, madaktari wanaita fundus, inakaa hapa. Sasa rafiki yangu da, ila sawa, ndio jezi zenu watani, sisi tumekubali. Uzuri kwamba sisi tumeamini pepa limevuja, na sisi kama wataalamu wa hizi kazi tumefaulu. Uje pepa likivuja, kinachofuata kufaulu, kila mtu anaterereka namna hii. Sasa sisi tumefaulu, watu tunamiminika.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba mule ndani ya uongozi wa Simba kama kuna watu kutoka upande wa pili ambao wamekuwa wakivujisha taarifa za Simba na mipango ya Simba.
Mimi nimeshuhudia jana kwenye kikao chao wanapigana vijembe. Yaani pale pale kwenye kikao wanapigana vijembe. Yaani mtu kaja kuchukua mzigo wa jumla akawauzie, akawasaidie kuuza, mnampiga kijembe pale pale. Mmempiga kijembe blaza wangu, kaka yangu Vunja Bei, leo imeniuma. Simba mmemsema Vunja Bei yupo pale pale ndani, leo imeniuma. Alafu wakati huo mna mafuvu. Mimi leo imeniuma kabisa. Ingekuwa mimi Vunja Bei siuzi mzigo wao. Alafu waone kama Vunja Bei hauzi mzigo kama atauza jezi yao. Mnamtukanaje Vunja Bei? Tajiri unamtukanaje? Kijana anawasaidia yule, anawasambazia matisheti yenu, mafuvu yenu kila sehemu, bado mnamtukana pale pale ndani. Mnasema oh, kuna watu, kuna watu. Hiyo ndio weakness yenu. Mwisraeli kila sehemu ana mtu wake. Hiyo ndio Young Africans kama Waisraeli. Kila sehemu tuna mtu wetu, tumechomeka pale. Taarifa zote tunazo, data zote tunazo. Na hiyo ndio sifa ya kuwa mkubwa. Wewe Marekani kuna sehemu ana base Afrika hii au dunia hii. Hiyo ndio Young Africa, kama Marekani vile, kokote nina base yangu. Hata mtajua nyinyi nani, mtafuteni kama rahisi kumpata. Hiyo ndio Young Africa bana. Yaani hakuna atakachokifanya kitakuwa cha siri kwetu, hakuna. Hakuna. Na kwa za ndani, za ndani nakupa hii, nakupenyezea. Na za ndani. Nataka nikaoe pale kwa tajiri, nataka nikaoe.
Tajiri gani?
Kaoe kwa tajiri.
Wako wengi pale.
Si tajiri yao yeye anawadai sana. Nataka nikaoe pale. Kachukue dada. Baraka Yanga. Baraka Yanga nimezimika na mziki wake ule, mziki wake ule, mziki ule enda shule.
Unaenda kuchukua nani?
Wewe hatari, kijumba kishungi kile. Kwenda kukichukua kile na kituliza. Madeni yote yale tunawaforce Simba watulipe madeni yetu, tunachukua hela na kula bata Ibiza huko.
Baraka, mbona kama una balaa?
Nimekupa hizo, nimekupa kodi, subirini mmeubwabwa. Kwenda kuchukua chuma kile. Na kuwa shemeji yenu Makolo Mandunduka, wazee wa Mafuvu FC. Mimi nakuwa shemeji yenu rasmi. Naenda kumchukua pale dada yenu. Na msishangae Simba Day nikatambulishwa kama shemeji. Wewe Makolo, mtani usilie, umeutaka wenyewe, utani umeutaka mwenyewe. Si umeelewa? Utani umeutaka mwenyewe, umetuchania picha Engineer Hersi Said. Tukasema sisi tutakavyokuja ni mara 17, 50 mpaka 75 mpaka 174. Yaani majibu yetu hatujibu mara moja moja, sisi tunajibu na extra. Sasa hivi kila utakachokifanya tunauka na wewe.
Wewe umetuchanyia picha injinia, ukajifanya unajua kukoroga mambo. Sasa sisi tunajua kukoroga mambo zaidi yako. Sasa tulia. Na wewe kuja kuwekeza kwenye vilabu hivi, tulia. Toa mshono, usitishe watu wala usitubabaishe. Tulia kimya, dawa ingie. Umekuja kuidhamini Simba, umekuja kuidhamini Yanga, kubaliana na hali ya utani wa jadi. Sisi tunapiga kwenye mshono, utupangii pa kuongelea. Ulimradi hatukutukani, yani sisi utupangii pa kuongea. Mimi ngoja nikwambie, mimi mtani wangu Simba. Sawa, nikitaka nimbeze Simba, mimi nitaenda kumfuata Simba yule Simba, nikambeze. Eh? Mimi nabeza Simba na mambo yake yote. Sasa wewe kama umehusika kuweka mambo ya Simba, mimi hayo hayo ndo naruka nayo.
Baraka, wapo watu wameshaingiwa na hofu, wanasema kama kwenye jezi wameharibu, basi hata ubingwa wanasahau.
Ndio maana wakajiwahi wakaliweka lile fuvu. Nimekwambia lina QR code lile fuvu, ukiliskani linakuchekesha. Kwa hiyo mdau washakula tano tarehe 16 wamekula tano, wanachukua simu zao wanajiskani pia, lile fuvu linakuwa linawachekesha. Ndio siri ya Jeruti, basi ndio alichofaulu hiko.
Bwana Baraka, shukrani sana.
Asante.